Sasa hivi tuna chaguzi mbili. Tuna uchaguzi wa serikali za mitaa ambao tayari ndio tumo ndani ya mchakato, umeshaanza kama mlivyoambiwa. Uchaguzi una sehemu tatu, kuna kabla, wakati wa uchaguzi kwa maana ile siku ya kupiga kura, halafu kuna na baada ya. Sasa hivi tupo katika ile stage ya mwanzo. Ikifika tarehe 24 tutaingia hiyo stage ya pili, 25 na kuendelea huko tutaanza hiyo stage ya tatu. Lakini tuna uchaguzi wa uchaguzi mkuu ambao uko mwakani. Sisi tukawe walimu wazuri, waelekezaji wazuri, waongozaji wazuri katika kuhakikisha uchaguzi zote mbili zinafanyika kwa usalama na amani. Kutokana na haya mafunzo tuliyopewa, tunatakiwa tukakabiliane na vitendo vya kihalifu mbalimbali vilivyokuwepo sasa hivi. Tumeambiwa hapa moja katika somo ambalo ni sehemu ya uchaguzi, lakini ni contemporary issues, mambo ambayo yanatokezea sasa hivi yanakuwepo. Ukiangalia sitrep ya makosa ya kila siku, kuna makosa hayo huwezi ukayakosa, lazima yapo, na hakika tumefunzwa namna gani ya kuweza kukabiliana nayo.
Mafunzo ya uongozi ngazi ya sergeant, yani staff sergeant, ambayo imechukua muda wa miezi 3, yani takriban wiki 12. Mafunzo haya yalifunguliwa rasmi na mkuu wa chuo cha maafisa wa polisi Kidatu tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2019, ikiwa ni course namba 1 2019 stroke 2020. Afande mgeni rasmi, wanafunzi hawa wameandaliwa na ratiba inayokidhi mafunzo yao kwa kufuata mtaala wa kozi zao na hali ya utendaji wa kazi za polisi kwa kipindi cha sasa. Ukakamavu na ujasiri uliouona katika mazoezi yao ni kielezo tosha cha kile askari hawa walichokipata kwa muda wa miezi 3 waliokaa hapa chuoni kwetu.